Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tumekuja tena na mada adhimu kabisa, mada ambayo Muislamu ya kupasa uisikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata kwa siku ya leo kutokana na darasa hili ambalo kwamba leo tunakwenda kulitoa lenye maana na faida kubwa sana. Kichwa cha habari kinasema kwamba ukifanya mambo matatu haya yanakukinga na adhabu ya kabri na itakuwa sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mtu mwenye kudumu na kuyafanya mambo takriban matatu. Mambo matatu ni yapi hayo? Twende sambamba mpaka mwisho ili uweze kusikiliza na kuyajua haya matatu ni yapi. Lakini kuombe, kabla hujaanza kusikiliza ibada, hebu leo msalie Mtume Muhammad. Ni siku ya Ijumaa leo. Hebu msalie Mtume Muhammad angalau mara moja. Comment hapo chini andika sallallahu alaihi wasallam. Iwe na wewe iwe miongoni mwa watu ambao waliomtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu like na comment hapo, andika tu sallallahu alaihi wasallam, itakuwa kheri sana katika hilo. Ndugu zangu, kabla sijaleta mada ya leo, niwatangazie tena leo kwa mara nyingine kwamba kwa wale ambao walikuwa wanahitaji kitabu cha dua, ambao wengi walikuwa wanapiga simu, shekhe, tunahitaji kitabu, tunahitaji kitabu, basi kitabu maandalizi yake tayari, zimebakia hatua chache sana za mwisho, na tarehe 1 mwezi wa 5 kitabu hiki ndio kinakwenda kutolewa. Kina mambo mengi, tumeziandaa dua nyingi sana kitabu hiki na adhkari mbalimbali zile tangia ambazo tumeanza darasa zetu ambazo watu walikuwa wanazihitaji tumeziweka ndani ya kitabu hiko, na kwa faida yako tumeweka mpaka zile alfabeti zile za Kiarabu, abjadia zile namba zile, maana wengine wanaambiwa dua hii soma kwa namba ya jina lako, mwingine akupiga simu, shehe, namba yangu mimi sijui naipataje. Basi utaipata katika herufi hizo. Sasa mfano jina lako unaitwa Ali, utaangalia ain namba ngapi, lam namba ngapi, ye namba ngapi. Unaitwa Fatuma, itaangaliwa F na F namba ngapi, T namba ngapi, unapata namba ya jina lako. Utapata faida hizo katika kitabu hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tumeviweka katika kitabu hicho, dua za wale za kumnani, za kumfanyia, za kumpiga nani adui anayekufanyia wadui, dua za aina ziko nyingi kwenye kitabu hicho. Kitabu hiki kitapatikana kwa mtindo wa PDF na watapata wale ambao wanatumia WhatsApp. Kama hutumii WhatsApp itakuwa ngumu kupata kitabu hiki, kwa sababu hiki tumekitengeneza katika mtindo wa PDF. Bi maana unatumiwa, ukitaka kukitoa utakitoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo utatumia katika WhatsApp, na kitabu hiki utakichangia wewe shilingi 10,000 kitabu hiki. Na siku yake ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 5, huu ndio itakuwa ni siku yake maalum ambayo ndio inakwenda kutolewa. Kwa hiyo ukifeli hapo tarehe 1, baada ya hapo tena tusitafutane masuala ya vitabu shehe tena. Sijui mshehe mimi nilichelewa. Tumekitofanyia matangazo muda mrefu kwamba wewe ujiandae, wewe ujiandae, wewe ujiandae. Na ukitaka kuweka oda yako, nambari ya simu ni hii 0793 052 052, 0793 052 052. Ndugu zangu, tuingie katika mada ya leo sasa ambayo tunakwenda kuizungumza mambo matatu haya ambayo mja akiyafanya haya matatu Mwenyezi Mungu anamkinga na adhabu, Mwenyezi Mungu anamkinga na adhabu ya kabri. Lakini si adhabu ya kabri, inakuwa sababu ya yeye kuingia katika pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala akiyafanya mambo haya matatu. La mwanzo kabisa, muda wa usiku kabla ya kulala, kama atadumu na istighfar, ile sayyidul istighfar, akasema maneno haya, yasikilize. Akasema, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'adka ma sta'ta a'udhu bika min sharri ma sana'ta abu'u laka bi ni'matika alayhi wa abuhu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Akaisoma hii sayyidul istighfar. Au nirudie tena kwa mara pili kwa faida yako, pengine labda nimeisoma haraka haraka, labda nirudie mara pili kwa faida yako uweze kuielewa kwa njia rahisi sana, na nitaisoma taratibu sana ili uweze kuishika. Nasema hivi: Allahumma anta rabbi La ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'aduka ma sta'ta a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abuhu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hiyo ni ya kwanza ambayo Muislamu akifanya na akidumu nayo hii kila anapotaka kulala, akadumu na adhkari hii, akadumu na uradi huu, basi hii ni sababu ya mtu huyo kuipata pepo yake, kuipata kukingwa na adhabu ya kabri na kuipata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili katika yale matatu, mtu huyo akawa anadumu kila anapotaka kulala akawa anasoma Suratul Mulk, bimaana tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, na kuendelea. Akawa anadumu na kuisoma hii sura ambayo yenye aya 30. Basi wallahi sura hii, jambo la kwanza itamwombea huyo mja siku ya Kiyama, lakini jambo la pili itamkinga na adhabu ya kabri mtu huyo siku ya Kiyama. Jambo la tatu itamsaidia hata ile siku ambayo yeye anatolewa roho yake, mwenye kudumu na kuisoma hii Suratu Al-Mulk. Hii ni jambo la pili katika yale matatu ambayo mja kama atadumu nayo na akayafanya, basi atakuwa ni sababu ya kumkinga yeye na adhabu ya kabri. Jambo la nne, jambo la tatu, huyu mtu akawa anadumu kwamba yeye kila mpaka, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka ule muda wa kulala anakwenda analala, moyo wake uko safi, ana hasadi na mtu, hajamfanyia hasadi muislamu mwenziwe, hana ikidi na waislamu wenziwe, hana bughudha, hana chuki, yani moyo wake uko safi mpaka analala. Basi mtu huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga na adhabu ya kabri. Je, tujiulize katika jambo la tatu, mimi na wewe hapa tunatoka kweli? Mimi na wewe katika ile la tatu tunanusurika kweli katika ile la tatu hili Sheikh? Umeshindwa kutwa mzima ukawa huna bughudha na mtu, huna magomvi na watu, huna chuki na mtu, na moyo wako mpaka unalala huko safi kabisa. Unaliweza ndugu yangu hili? Na labda nikupe siri, kitu gani ambacho kinaweza kikafanya moyo wako ukatulizana? Kitu ambacho kinaweza kukatuliza moyo wako ni dhikri. Ala bidhikrillahi tatma'inna alqalbi. Kumtaja Mwenyezi Mungu sana ndio kunautuliza moyo wako. Na hapa ni kusihi ndugu yangu katika imani, jitahidi sana katika maisha yako, ulimi wako jitahidi sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna faida nyingi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ukimtaja sana, inafikia kipindi huyu moyo wako unaathirika, alafu unapata ile mahaba la, unapata mahaba. Mwenyezi Mungu naye atakupenda sana. Mwenyezi Mungu ukimtaja sana kwa wingi, na yeye anakupenda. Udhkuruni adhkurukum, nikumbukeni nami nitawakumbuka. Kwa mtu mwenye kudumu na kumtaja sana Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupenda sana. Na Mwenyezi Mungu akikupenda sana, kwa maana unakuwa kipenzi chake, unakuwa karibu yake, bimaana lolote unalofanya, chochote unachokiomba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa. Kwa hiyo kifupi, kitu ambacho kinautuliza moyo wa mja, kitu ambacho kinamfanya mtu moyo wake utulizane, dhikrillah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu yangu katika imani, dumu sana na dhikrillah, dumu sana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moyo wako utatulia biidhnillahi Ta'ala. Kwa hiyo leo ilikuwa tunaongelea mambo takriban matatu ambayo haya matatu yanamfanya mtu akingwe na adhabu ya kabri. La kwanza ni mtu akawa anadumu kila anapotaka kulala kusoma Sayyidul Istighfar, akawa anaisoma kisha baada hapo analala. Jambo la pili, mtu kama kila kabla ya kulala akawa anasoma Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi mulk. Jambo la tatu, mpaka mule muda mtu anakwenda kulala hana magomvi na mtu, hana chuki na mtu, moyo wake uko safi. Nani huyu? Ni jambo la tatu linamfanya mtu akingwe na adhabu ya kabri. Inshallah ndugu yangu katika imani, dumu na haya matatu tuliyoeleza haya, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie uwe miongoni mwa watu ambao watakingwa na adhabu ya kabri. Adhabu za kabri ni ngumu, zinaumiza sana. Tunapozungumza haya mtu yaona kama ni ya kawaida, lakini wallahi lazimu ni mtihani, ni mambo magumu sana kwa Muislamu. Kwa hiyo cha msingi tu ndugu zangu katika imani, leo tuishi hapa inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukutane katika kipindi kijacho, katika darasa lijalo, katika vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua, na Mwenyezi Mungu atufanyie sahari katika hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.